Sidhani hata kama wiki mbili tayari zimefika tangu Zari pamoja na Shakibu wafunge ndoa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili iliyopita ile, na sasa hivi ni kama wiki moja na nusu, lakini ndani ya wiki hili tu moja na nusu kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviona, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo tumevigundua. Baada tu ya Zari kusema sasa hivi nitulie na nikae ndani na mume wangu, kuna maneno mbalimbali ambayo watu walianza kuongea kwamba Zari itakuwaje anaenda kuishi nyumba moja yeye pamoja na huyu mwanaume, na ukiangalia kwamba watoto wa Zari pamoja na huyu mwanaume umri wao haujapishana sana. Hivyo kuna maneno mengi sana yaliweza kuongelewa na ikasemekana kwamba watoto wa Zari hawajafurahishwa kabisa na hiko kitendo cha Zari kumchukua huyu mwanaume na kuishi naye mule ndani. Lakini kipindi kile wiki iliyopita hiyo ambayo Zari amefunga ndoa, moja kwa moja kupitia Instagram watoto wa Zari moja kwa moja wakaacha kuonekana pale nyumbani, na inasemekana kwamba watoto hawa walienda kukaa sehemu nyingine kabisa, na hapo hapo watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan wakaja Tanzania. Hivyo mule ndani ilikuwa ni Zari pamoja na Shakibu tu, asubuhi, mchana na usiku walikuwa wanaishi wao peke yao. Na hivyo na asilimia kubwa watu wengi wakaanza kusema kwamba sasa hivi kweli Zari anaenjoy mule ndani, yeye pamoja na mume wake wanakula good time pamoja na nini, na kuna video mbalimbali ambazo tuliziona Zari alipokuwa anaishi yeye peke yake pamoja na mume wake mule ndani, kwa sababu watoto wote walikuwa hawapo. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na huenda hiki kitu si kizuri kwa Shakibu. Shakibu huenda pengine alihisi kwamba angeweza kuishi mule ndani kwa muda mrefu sana, lakini hilo ni jambo ambalo litakuwa gumu sana kwa sababu wale watoto hawamkubali Shakibu kukaa mule ndani. Sasa kuna kitu ambacho kimeonekana kupitia Instagram ya Zari. Sasa hivi Shakibu haonekani tena mule ndani, na kuna video ambayo ilimuonesha Shakibu juzi yuko airport anarudi Uganda, na hivyo moja kwa moja watoto hao walivyorudi na Shakibu ameondoka mule ndani. Sasa watu wanajiuliza kwamba haya maisha yataendelea hivi mpaka lini? Hivyo ndivyo ambavyo watu wanajiuliza kwamba maisha haya ya Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady yataendelea mpaka lini? Kwa sababu sasa hivi watoto wakiwa hapo nyumbani Shakibu anakuwepo hayupo, na Shakibu akija watoto wanakuwepo hawapo. Hilo ni jambo ambalo linashangaza sana. Sasa jana kuna video ambayo inamuonesha mtoto mkubwa wa Zari amesharudi pale nyumbani, lakini pia watoto wa Diamond Platnumz na wenyewe wamesharudi South Africa. Hivyo hakuna nafasi tena ya Shakibu kukaa mule ndani kwa sababu watoto wote wamesharudi, na Shakibu ikabidi aondoke mapema kabisa siku ya juzi kabla ya watoto hawajarudi. Hivyo itakuwa ni jambo baya sana. Mara nyingi sana wanasema kwamba mapenzi ya mbali huwa yanakuwa hayadumu. Sasa sijajua kwa Zari the Boss Lady itakuwaje, lakini asilimia kubwa watu wengi wanasema kwamba mapenzi ya mbali yanakuwa hayadumu kwa sababu kunakuwa kuna vishawishi vingi sana. Ukizingatia Shakibu bado ni kijana, damu inachemka bado, hivyo itakuwa ni ngumu sana kuhandle kukaa mbali na mpenzi wake zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, itakuwa ni jambo gumu sana, na hii mwishoni inaweza kupelekea mahusiano yao yaweze kuvunjika kabisa kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana. Watu wanamshauri Shakibu kwamba itabidi apambane tu pale pale, kwamba watoto wawepo, watoto wasiwepo, yeye akae mule ndani, asiondoke kabisa, kwa sababu pale anapoondoka anampa chansi Zari the Boss Lady, anampa chansi shetani aweze kuingilia penzi lao kati, kwa sababu hapo uaminifu kidogo unaweza ukawa zero kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Nikushukuru sana kwa kuwa umekuwa mtazamaji na umetazama habari hii mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako naitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.